Taja Mheshimiwa Nashon Bidyanguze, Mheshimiwa Hamisi Taletale, Mheshimiwa Hassan Kungu ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa nafasi hii ulionipa. Kabla ya yote, naomba niwashukuru wenyeviti wote wa kamati zote mbili kwa uwasilishaji mzuri waliotoa hapa bungeni. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaendelea, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuteuliwa, kuchaguliwa kwa kura nyingi na Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kupeperusha bendera kwa uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2025. Tunayo imani kubwa atakwenda kupatia ushindi Chama cha Mapinduzi, lakini pia kumteua Daktari Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Lakini pia Rais wa Zanzibar naye kwa kuteuliwa kuweza kupeperusha bendera kwa ajili ya urais wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na ufinyu wa muda, naomba niende kwenye eneo moja ambalo kwa kweli naona kama bado kuna shida. Mimi naomba nipongeze serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu kwa kuweza kujenga shule za sekondari nzuri, lakini kwa kuweza kujenga vyumba vya madarasa katika shule za msingi. Lakini katika maeneo yale ya shule za msingi yaliyojengwa vyumba vizuri vya madarasa, yako madarasa mengine ambayo bado yako ni yale ya zamani. Sasa unaweza ukaona kwamba kumekuwa kama vile na ubaguzi kidogo. Wanafunzi wangependa kutumia kwenye vyumba vile ambavyo ni vipya. Sasa naomba nishauri serikali irudi sasa kwenda kukamilisha madarasa ambayo yapo ni mazuri, lakini mengine ni katika shule zile ambazo ni za zamani kabisa ambazo sisi tulisoma kule, bado hazijaangaliwa. Naomba sana hilo niseme kwa sababu linaleta shida kidogo kwa wanafunzi, kwa sababu pia kwenye miundombinu ya madarasa na hata sakafu na hata usafi wenyewe wa hayo madarasa bado ni shida sana. Ili kusudi watoto wanapotoka huko kwenye shule za msingi wanapokwenda sekondari, ambapo kule anakwenda kukuta madarasa ni mazuri, sehemu ya kujifunzia ni nzuri, sehemu ya kukaa ni nzuri, basi waanzie huko chini. Ninayo imani serikali yetu sikivu italiona hilo kwamba nalo ni muhimu liende kufanywa kazi, lakini sambamba na vyoo. Eneo lingine ni kwenye nyumba za walimu. Kule shule zilikojengwa kwenye vijiji kidogo afadhali, kwamba vijiji vile vinazo nyumba, kwa maana wananchi wanaweza kuwakodisha wananchi walimu kwa maana ya kupanga. Lakini sehemu ambayo shule zimejengwa shikizi ni maeneo ambayo kidogo yako pembeni sana, pembezoni sana, kule ambako kidogo wananchi wa maeneo yale nyumba zao kwa kweli haziko katika hali nzuri, kiasi kwamba walimu wanaweza kupanga kwenye zile nyumba. Kwa kweli mazingira ni magumu sana. Naomba sana serikali kwenye eneo hili iwekeze, ipeleke fedha kwa ajili ya kujenga nyumba za walimu ili walimu hawa waweze kufanya kazi katika mazingira yaliyoboreshwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikwenda kwenye shule moja, na shule ile ni shule shikizi ambayo sasa imeshasajiliwa. Shule ile imejengewa madarasa 7, lakini bahati mbaya hakuna nyumba za walimu. Na pale ni sehemu ambayo wananchi wake ni watu wa hali ya duni kidogo, ambayo nyumba zao kwa kweli ni za hali ya chini sana. Walimu wamejiazima vyumba hivyo hivyo ambavyo ni madarasa, wamekata partition kwa ajili ya kuweka ili waweze kujikimu katika kuishi. Sasa hiyo sio nzuri. Lengo la Mheshimiwa Rais Madarasa ni kwa ajili ya kusomea wanafunzi na walimu kufundishia. Sasa hilo likikaa hivyo haliwezi kuwa zuri, lakini wanafanya hivyo kwa sababu ya dharura na kwa sababu hakuna nyumba za walimu. Sasa naomba serikali iweze kuliona hilo, ipeleke fedha kwa ajili ya nyumba za walimu. Jambo lingine ni kwenye TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, unafahamu kabisa kwamba TARURA zile barabara ndiko mazao yanapotoka. Sasa zisipotengenezwa vizuri, manake mazao hayawezi kutoka kule vijijini kuja mjini. Kwa hiyo wananchi wale kile wanachokifanya kujikimu, kwa maana wamepata mazao yao, yanashindwa kufika. Ninashukuru serikali, TARURA waweza kujenga baadhi ya barabara, lakini wameishia kwenye karavati. Sasa ni vema pesa ipelekwe ili kusudi sasa ikamilishe eneo hilo. Wabunge wenzangu wamelalamika sana na mimi nalalamika, naomba kwa kweli eneo hilo.
Asante.
La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye kituo cha afya cha Nguruka. Mheshimiwa Waziri anajua. Mheshimiwa Waziri anajua. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikwenda pale Nguruka. Aliangalia kwa kweli kituo cha afya cha Nguruka ni kichakavu, na aliahidi kwamba Mheshimiwa Rais amekwisha ahidi kupeleka milioni 500 pale. Naomba nisisitize hili. Mheshimiwa Mchengerwa, peleka milioni 500 kwenye kituo cha afya Nguruka. Nimekutaja ili uweze kushtuka. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naona umeshawasha maiki.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Nashon.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante.